Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wangapi kati yenu wamewahi kuwa na masikitiko katika maisha? Je, kuwa na masikitiko makubwa? Wangapi wamewahi kuwa na maumivu makubwa katika maisha yako? Namaanisha maumivu ya kweli katika maisha yenu. Ndiyo, unajua nini? Ni wakati wa kuacha kulilia hilo. Ni siku mpya. Ni wakati wa kusonga mbele. Hivi sasa, hivi leo, kabla ya kutoka mahali hapa, tunaenda kuwa na kiriba kipya. Kwa hivyo tunaweza kuwa na divai mpya ya Roho Mtakatifu imiminwe ndani yetu. Ndiyo, tuna shida. Nimekuwa na shida. Nimekuwa na masikitiko katika maisha. Lakini unajua nini? Liwe liwalo, sio yale yaliyotukia kwetu ndio hutufanya tukose furaha. Ni mtazamo wetu kuhusu yale yanayotokea kwetu ndio hutufanya tukose furaha. Na ikiwa nitakuwezesha kutoka gizani na kuwasha mwangaza kabla hujatoka hapa, na kufahamu kuwa Yesu tayari amekulipia deni kubwa ili uweze kuwa na maisha ya kipekee. Mwizi huja kuua, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alisema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na unajua nini? Ujumbe huu tu si wa uga uliojaa watu hapa Marekani. Ujumbe huu ni wako wewe uliye mahali kijijini barani Afrika, au wewe uliye India, au mahala tofauti barani Asia, au watu walio Uropa ya Mashariki. Shetani anakutaka wewe ufikiri kuwa huwezi kuwa na aina yote ya maisha mazuri, utaraji tu maisha mabaya. Hapana, unaweza kuwa na maisha mazuri ya kipekee kama walivyo watu wengine. Bado hujachelewa kupata mtazamo mpya na kuanza tena. Bado hujachelewa kuanza upya. Nini hufanyika ikiwa ulikuwa na mpango na haukuweza kufaulu? Wajua, akili ya binadamu hupanga njia zake, lakini Mungu huongoza hatua zake. Wajua, nadhani twafaa kuanza kumwamini Mungu wakati mambo yanatuendea mrama, badala ya kukasirika na kuwa na mtazamo mbaya. Huenda Mungu anatuokoa kutokana na jambo na hata hatujui. Haya ni mambo matatu madogo niliyoandika katika kitabu hiki. Ikiwa umefanya kila uwezalo kufufua uhusiano na huyo rafiki anasisitiza kukatisha uhusiano, huenda Mungu anakuongoza kwa kufunga mlango. Huenda Mungu anakuongoza kwa kufunga mlango. Huenda huu ungekuwa urafiki ambao mbeleni ungekuletea madhara. Naomba nikwambie jambo, nimejifunza kutolazimisha mahusiano na kutazama kundi hili au kundi lile na kutamani kujiunga nalo. Naomba nikwambie nini? Naomba kila mara niunganishe na yeyote ambaye unanitaka niungane naye. Ukitaka mimi kuwa rafiki ya yule mtu, yeye. Ikiwa sivyo, haitanijalisha. Kwa sababu najua kuwa ikiwa Mungu hataziongoza hatua zangu, nitaishia kuwa na shida. Usitumie maisha yako kujaribu kutangamana na watu unaodhani ni mashuhuri, kwa sababu hilo litakufanya uwe mashuhuri. Ikiwa ulifanya kile kinachohitajika kuweza kujiunga na taasisi fulani lakini wakakataa ombi lako, Mungu huenda anakukinga na tukio ambalo huenda lingekuathiri. Ikiwa ulifanya bidii kwa kadri ya uwezo wako lakini ukafutwa kazi, Mungu huenda anakukinga kutokana kwa taaluma ambayo huenda haingekuridhisha au kukimu mahitaji ya familia yako vya kutosha. Ikiwa umekwama katika msongamano wa magari na uko na haraka na sasa umekasirika kwa sababu huko mahali unapotaka kuwa, huenda Mungu anakukinga kutokana na ajali ambayo ingekuua. Badala ya kufadhaika, mimi na Dave tumejifunza kusema muda wetu uko mikononi mwake. Muda wetu uko mikononi mwake. Usitumie maisha yako ukiwa umekasirika kwa sababu mambo hayakuenda jinsi ulivyotaka, bali sema tu, huenda Mungu ana mpango ambao siujui na nitamwamini. Je, mtu anaelewa hili leo? Sasa nataka kuwazungumzia kuhusu kupata kiriba kipya. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 16. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhi vyote. Nadhani kuwa divai mpya kama tunavyotaka kuizungumzia leo ni maisha mapya yenye nguvu, mwanzo mpya. Na kiriba kile kikuukuu ni mtazamo wa zamani. Ni njia za zamani kuwaza, njia za zamani za unavyojiona. Tunapaswa kujiona jinsi Mungu anavyotuona, si jinsi ulimwengu unavyotuona. Mnanisikiza? Unastahili kujiona jinsi Mungu anavyokuona, si jinsi wanadamu wanavyokuona na kuzungumza nawe. Hebu niseme hili tena. Unastahili kujitazama jinsi Mungu anavyokutazama. Hii ndio maana nastahili kusimama hapa kila mara na kuambia kuwa nyinyi ni watu wa kipekee, wa kipekee. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Mwenzangu, jinsi tu mili yetu imeundwa. Kama ningefundisha mafunzo ya afya ambayo sitayafanya, mngeshangazwa kufahamu tu kila kitu kinachoendelea ili kukuwezesha kupumua. Na Mungu anadhibiti hayo yote. Alikuumba, mkono wake uko kwako, anakurekebisha, una karama, talanta na uwezo, una akili, una nguvu, una ubunifu ndani yako. Kwa nini unataka tu kukaa na kusema huenda inapendeza kuwa Joyce? Endelea. Usiishi maisha yako ukiwa na mtazamo wa zamani unaotokana na mambo fulani yaliyokuvunja moyo. Wangapi kati yenu wamewahi kuwa na masikitiko katika maisha? Je, kuwa na masikitiko makubwa? Wangapi wamewahi kuwa na maumivu makubwa katika maisha yako? Namaanisha maumivu ya kweli katika maisha yenu. Ndiyo, unajua nini? Ni wakati wa kuacha kulilia hilo. Ni siku mpya. Ni wakati wa kusonga mbele. Hivi sasa, hivi leo, kabla ya kutoka mahali hapa, tunaenda kuwa na kiriba kipya. Kwa hivyo tunaweza kuwa na divai mpya ya Roho Mtakatifu imiminwe ndani yetu. Ni siku mpya. Ni siku mpya. Ikiwa umevunjwa moyo, basi neno langu kwako leo ni kukuambia tiwa moyo. Mtazamo mpya, wow, unabadilisha kila kitu. Unapaswa hata kuwa na mtazamo mpya kumhusu Mungu. Wajua, hata tumemchukulia Mungu kwa njia isiyofaa kwa miaka mingi. Mungu si Mungu mwenye hasira ambaye amemkasirikia kila mtu na anasubiri kumpiga kila mtu kichwani kwa kila kosa analotenda mtu. Mungu ni Mungu mwenye upendo na huruma, na ni Mungu anayetoa nafasi ya pili na ya kujaribu tena na wa mwanzo mpya, na ndiyo maana hutuadhibu. Tukitenda dhambi, Mungu hutuadhibu. Hatutatenda dhambi na tuache hivyo. Mungu ataturekebisha na kutuadhibu na kututia nidhamu, na asingefanya hivyo basi angekuwa hatupendi. Lakini nitawaambia jambo moja, Mungu hatachoka nawe. Nimesema Mungu hatachoka nawe. Yeye hatachoka nawe. Mungu bado hajamaliza kukushughulikia, bado hata hajaanza kabisa. Amen. Unapaswa kuwa mwangalifu juu ya mitazamo hiyo. Unajua, nilipitia kipindi fulani ambapo ilinibidi kupambana na mtazamo wa kujiona nazeeka. Unajua, niliamka hotelini mahali fulani, nilikuwa nimesafiri kwa muda wa miaka 38 ya maisha yangu. Taa zilikuwa chafu na pazia zilikuwa zaning'inia kombo na zulia lilikuwa na mawaa. Nafikiria, sijui Mungu kama naweza.
Na unajua nini? Sikuruhusu hilo lipite, lakini kama nusu sentensi hivi. Hapana. Hapana. Nimebarikiwa sana kuweza kufanya ninavyofanya. Nashukuru sana kuona ninawasaidia watu wa Mungu. Jamani. Lakini sitawaambia kwamba huwa sihisi hivyo. Nasema tu kwamba sitakata tamaa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nitamaliza kazi yangu. Nitamaliza mbio zangu. Haihitaji talanta yoyote kuanza. Lakini inahitaji wanaume na wanawake wa Mungu na nguvu nyingi za Roho Mtakatifu kuweza kumaliza mbio zako na kuwa kile Mungu anachotaka uwe. Na nimeamua kujaribu kuwasaidia kadri kadri niwezavyo. Sawa, Yohana sura ya 11. Kufufuliwa kwa Lazaro. Kwanza kabisa napenda kifungu cha 40, kwa hivyo nitaenda hapo. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sasa huo ndio mtazamo mpya wa kwanza unaostahili kuupata, mtazamo wa kuamini badala ya kuwa na mashaka. Na kila siku amka na useme, naamini kuwa kitu kizuri kitatokea kwangu leo. Unaweza kuyafanya kuwa mazoea yako. Naamini kuna kitu kizuri kitatokea kwangu leo. Hebu tujaribu. Naamini kuna kitu kizuri kitatokea kwangu leo. Na naweza kusikia wanung'unikaji wengine wakisema, ndiyo, nilijaribu hivyo unavyosema jana. Hakuna kizuri kilichotendeka. Rudia tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Fanya hivyo mpaka umchoshe ibilisi na achoshwe na kusikia mtazamo wako mzuri hivi kwamba hatawahi kuzuru mji wako tena. Yesu alikwenda kaburini na akasema, Lazaro, toka nje. Naye akatoka nje akitembea. Lakini mara nyingi hatusikii sehemu ya hadithi iliyosalia, na hadithi iliyosalia ndio ninayotaka kuzungumzia leo, kwa sababu Yesu alisema jambo la pili ambalo naona ni muhimu sana. Alisema, vua sanda zako. Sasa hapo ndipo tulipo leo, tunajaribu kuvua sanda kwa sababu mmeokoka, nyinyi ni waumini, kwa hivyo tayari mmefufuliwa, tayari mmezaliwa upya. Lakini ikiwa bado umevaa sanda zako, hutawahi kuwa na maisha ambayo Mungu anataka uwe nayo. Sanda ni nini? Mitazamo ya zamani, mfumo wa zamani wa kufikiri, njia za zamani za kuongea, njia za zamani za utendaji. Jamani, mbona usiwe na mwanzo mpya katika maongeo yako leo? Kwa nini usiseme nitaacha kuzungumzia mambo jinsi yalivyo na nizungumzie vile yanavyopaswa kuwa kulingana na neno la Mungu? Mwombe Mungu akusaidie usiseme kitu chochote kibaya. Haijalishi unaumia kiasi gani sasa hivi, usimfungulie ibilisi mlango na kumpa nafasi ya kuifanya hali kuwa mbaya zaidi. Endelea tu kusema, Mungu nakuamini, kitu kizuri kitatokea kwangu. Bado sijachelewa. Napenda ujumbe wangu leo. Unajua, ya zamani yanaweza kuwa unayajua vizuri, lakini vile vile yameoza. Na hakuna upako katika vitu ambavyo Mungu amemalizana navyo. Hakukuwa na upako tena uliosalia katika Sauli, lakini Mungu alikuwa na mpango mpya, upako mpya, kwa mpango mpya, kwa mfalme mpya. Hakuna kitu kibaya zaidi kuliko kujaribu kufanya kitu ambacho hakina uhai ndani yake. Kama usemavyo huu msemo kwamba ikiwa punda amekufa kwa miaka 10, wakati wa kushuka kutoka mgongoni mwake umefika. Ndiyo, wow. Huruma zake ni mpya kila asubuhi. Kila saa 24 tunapata fursa ya kuanza upya. Unajua, nadhani jinsi alivyopanga kuchwea na kuchomoza kwa jua, huo ni ujumbe wa kila siku kwetu. Naamini hivyo. Kusema kweli, naamini hivyo. Naamini jinsi alivyogawa siku katika vipindi vya saa 24 Na tuseme tu kwamba ukifuata njia sawa ina maana uko macho saa 16 na unalala saa 8. Na ninajua kwa wengine wenyu hii ni jambo la kustajabisha, lakini unajua. Na unajua haijalishi jinsi mambo yalivyo mabaya wakati unaenda kulala, ikiwa unaweza kupata usingizi mzuri, huwa yanaonekana kuwa nafuu asubuhi inayofuata. Na kisha Mungu anasema huruma zake ni mpya kila siku. Kwa hivyo kusema kweli, kila asubuhi ni mwanzo mpya kabisa. Usikae kitandani asubuhi na kufikiria juu ya yale makosa yote uliyotenda jana. Hivyo ndivyo haswa Ibilisi anavyotaka ufanye. Anataka uiharibu siku yako kabla hujashuka kitandani, kufikiria makosa yote uliyotenda jana. Ibilisi ni mwongo. Isaya 43. Isaya 43:18. Msiyakumbuke kwa bidii mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda jambo jipya. Nitatenda jambo jipya. Unajua nini? Nasubiri kwa hamu sana kuona kile Mungu atatenda katika maisha yangu katika miaka michache ijayo. Nadhani mambo yatakuwa bora zaidi, zaidi, zaidi na zaidi. Tazama, nitatenda jambo jipya. Je, hamtalijua sasa, ambayo maana yake nilione? Unaweza kuliona kwa jicho la imani. Na hamtalisikiliza. Hata nitatengeneza njia jangwani na kuwapa mito jangwani. Mungu anasema nini? Unajua nini? Haijalishi hali yako ni mbaya kiasi gani, bado naweza kufanya kitu kipya. Na hebu nikwambie jambo, wakati umepata hasara kubwa katika maisha yako, bila shaka inaumiza. Ndiyo, kuna uchungu. Kuna ile hisia ya kuona kwamba unatamani kitu. Naelewa hilo, najua hilo. Kuna siku ambazo nimehisi vivyo hivyo. Lakini hiyo ni hisia tu. Ni hisia tu. Kwa sababu wakati wote unajitolea mhanga kufanya kitu na kikose kufaulu, bila shaka utavunjika moyo. Lakini unajua una mambo mawili ya kuchagua. Unaweza kuishi maisha yako ukiwa umevunjika moyo, au unaweza kuanza upya. Hilo ndilo chaguo la pekee. Ishi maisha yako huku ukiwa umevunjika moyo, endelea kuishi ukifikiria yaliyopita, na umruhusu ibilisi kukutesa, au ishi yapukute mambo hayo na useme Mungu yu hai na mzima hapa duniani na ana mpango mzuri kwangu. Mimi niko vile anavyosema niko, naweza kufanya kile anachosema naweza kufanya. Nitaanza upya, nitakuwa na mtazamo mpya na mwanzo mpya, nazivua sanda zangu. Siku ni hii Bwana amefanya. Furahini, shangilieni. Sasa, unajua sote tuna upungufu katika maeneo fulani. Pengine huelewi kwa urahisi kama watu wengine, au pengine huelewi kwa njia ile wanayoelewa. Tunaye mtoto mmoja wa kiume, kitinda mimba wetu wa kiume, ambaye ni mwerevu sana, lakini alikuwa msumbufu sana shuleni. Oh! Na unajua nini? Kitu ni kwamba hakusoma kwa njia ya kawaida, na enzi hizo hawakutambua hilo bado. Kwa hivyo walikuwa na mfumo mmoja wa elimu kwa kila mtu, na alijifunza zaidi kwa mikono yake na kwa kutenda. Yeye ni kama mimi, mtu anayefahamu kile anachopaswa kufanya kwa kutegemea hisia zake. Akihisi, anatenda. Sasa ni afisa mkuu mtendaji wa huduma yetu na anasimamia huduma hii ya habari na kazi zote za huduma hii. Naye mtoto wetu mkubwa wa kiume ni afisa mkuu mtendaji wa umishonari wote duniani. Na kati ya hawa wavulana wawili, wow, wanafanya kazi kubwa na kuniwezesha mimi na baba yao kupata muda wa kupumua. Amen. Lakini unajua, kusema kweli, nakumbuka kuwaza hivi, sasa ataishi na mimi maisha yake yote. Jamani, baadhi yenu wana mtoto mnayemfikiria hivyo? Yaani kama utaondoka, unaweza kuondoka kweli? Yaani unajua utafanya nini? Nilikuwa na binti yangu mmoja ambaye nilifikiri nitamfanyia nini. Unajua, oh Mungu wangu, huyo msichana alikuwa mchafu. Yeah.
Na sasa inachekesha kwa sababu ndiye ninaye mtuma na ndiye anayenitunza na hunisaidia na kunikumbusha kazi ninazopaswa kufanya. Toa nafasi. Kwa kuwa na upungufu fulani katika maisha, hiyo haimaanishi Mungu hawezi kukutumia ikiwa utajifunza kumtegemea yeye. Amen. Unajua, nasema hivi na simaanishi ninajidunisha. Nafahamu vizuri zaidi kuliko kufanya hivyo, lakini nitawaambia ukweli waziwazi. Yaani, mimi ni mtu wa kawaida sana. Yaani, namaanisha kwamba sina yaani, nina werevu wa kawaida, lakini si mwerevu sana au kitu kama hicho. Unajua ni hivi, ukimwandalia Mungu nafasi katika maisha yako na uchukue hizo hatua za imani, na hutakata tamaa, na hutachoka, na hutashindwa, mwisho wake Mungu atafanya mambo ya ajabu kupitia kwako, na haijalishi huna kitu fulani, bora tu una Mungu. Mnaelewa hilo? Unajua, niko tayari kuambia kile siwezi kufanya kwa sababu ninaye Mungu. Na kwa hivyo anaujaza nguvu udhaifu wangu, ananitia nguvu, ananifanya nionekane mtoto, ananiwezesha, ananifurahisha. Na tukiacha kujiangazia na kusema hebu niangalie, usijiangalie, mwangalie Mungu. Sawa sawa, nitamalizia kwa kuongelea juu ya Zakayo. Samahani ikiwa ulinisikia tayari nikifunza juu yake, lakini nampenda tu. Luka sura 19, unaweza kujisomea mwenyewe. Yesu alikuwa akija mjini na Zakayo alitaka kumuona, lakini alikuwa mfupi sana kuweza kuona mbele ya wengine. Zakayo kajituka fupi. Naipenda hii. Sote tu wafupi kwa njia moja au nyingine. Bwana we, angeweza kwenda nyuma ya mti mahali fulani na kujisikitikia. Angesema, ndiyo mimi ni mfupi na siwezi kumwona Yesu na kila mtu ataweza kumwona Yesu na sasa mimi ni mfupi, mbona si mrefu? Lazima nyinyi warefu mnafurahi sana. Jamani, mnaelewa nazungumzia nini? Najua. Lakini hapana, Zakayo alitaka kumwona Yesu, kwa hivyo alikimbia mbele ya umati na akakwea mti. Je, kuna waparagaji miti wowote hapa leo? Sasa mnaelewa kuna maana ya kiroho hapa. Sawa, kwa hivyo una upungufu mahali. Jaribu kutia bidii zaidi. Pengine unapaswa kutia bidii zaidi shuleni. Pengine unastahili kutia bidii zaidi katika kupanga maisha yako. Kila mtu ana kitu. Unajua mimi sijui vizuri njia za kwenda mahali. Wakati mwingine hujikuta nimeingia kwenye msala wa wanaume zaidi anavyoweza kuwaambia. Yaani si uongo, natoka chumba cha hoteli na sijali natoka mara 10 katika wikendi moja na mtu anapaswa kubeta mkono wa kushoto. Mimi najikuta wakati nimebeta upande wa kulia. Sijui shida yangu ni nini, naweza kupotea bafuni. Najua wakati wote akili yangu iko mahali fulani, unajua. Lakini unajua nini? Niko tayari kukwea mti. Wacha kusumbukia kile usichoweza kukifanya na kile usichoweza kukifanya vizuri. Na anza kutumia nguvu zako kwa kile unachoweza kufanya na umwache Mungu akushughulikie yale mengine. Sasa sikiliza, nimefikia mwisho wa ujumbe huu. Zakayo jamaa mfupi sana na mdogo, lakini alitaka kitu na kwa hiyo akasema nitakipata. Na akachomoka mbio na kukwea mti. Na ukisoma hii hadithi, mambo yalikuwa hivi. Wakati Yesu alikuwa akipita, alimwona Zakayo juu ya mti. Sasa kwa nini Yesu aliangalia juu ya mti? Kwa sababu kuna kitu katika roho ya Zakayo kilichogusa kitu katika roho ya Yesu na kukawa na muunganiko. Kwa sababu Mungu anawapenda wale walio na nia ya sitakata tamaa. Haijalishi ikiwa nina upungufu fulani, nitakaza mwendo na niwe vile vyote ambavyo Mungu anataka niwe. Na unajua Yesu alimwambia nini Zakayo? Alimwambia, shuka upesi, leo ni mgeni wako kwa chakula cha jioni.
Wow.
Na Alikuwa mtoza ushuru na hususan mtenda dhambi mkuu na mwizi. Lakini Yesu aliona kitu ndani yake ambacho angekitumia kufanyia kazi. Na naamini Mungu anaona kitu ndani yako leo ambacho anaweza kukitumia. Huenda itakubidi upande miti kadhaa katika maisha, lakini unaweza kuanza upya. Hujachelewa kuanza upya. Jamani, simameni na mshangilie Mungu kwa shangwe kubwa.